I mean jana katika peji ya Baba Levo alisema kwamba Mbosso ndiyo msanii ambaye anataka kuondoka WCB, atakuwa anajitegemea, na nadhani katika huu mwaka pia watasaini wasanii takriban 9 WCB. So far unavyoona kama Mbosso akiondoka Wasafi akianza kujitegemea mwenyewe kama Baba Levo alivyosema, mziki wake unaona wapi nje ya WCB? Na kama akitokea Wasafi watasaini wasanii wapya 9, na ni sahihi kwa mwaka huu kusaini wasanii hao 9?
Hayo maneno yana mchanganyiko ya ukweli na uongo. Hayo maneno ulioniambia yana mchanganyiko ya ukweli na uongo. Ukweli wa Mbosso kuondoka ni kweli, ataondoka, na Mbosso akiondoka pale akafanya mziki wake yeye mwenyewe atafika mbali sana, atapata mafanikio makubwa sana na mziki wake utafika mbali zaidi. Na mambo ya kusaini wasanii 9, huo ndio uongo wenyewe naokuambia, eh? Kama kuna mchanganyiko wa uongo na ukweli, huo ni uongo. Yaani ukiwa chini ya management alafu kama mwanamuziki mkubwa unakuwa kuna mipaka ambayo uruhusiwi kuifanya.
Fine.
Umeona? Kufanya. Ambapo ni kama Harmonize. Alikuwa anambia sasa hivi uruhusiwi, huwezi kurekodi, utarekodi kitu, lakini mtu anataka arekodi nyimbo zitoke aendelee kufika mbali. Umeona? Kwa hiyo mimi na imani ya kwamba Mbosso kutoka pale atafika mbali sana, na mimi nimefurahi kusikia habari hiyo. Nimefurahi sana. Upande wa kusaini wasanii 9 ni uongo. Hakuna. Kwa sababu kuna huyo mmoja tu amemsaini yule mwembamba mrefu.
Itakuwa
Hakuna anakosikika. Mwembamba mrefu, hakuna anakosikika. Wala hawajaweza kumpeleka popote pale, wataweza kusaini wasanii 9. Rich Mavoko. Rich Mavoko aliondoka mapema kabla hajajipanga.
Alikuwepo Wasafi akaondoka.
Rich Mavoko aliondoka mapema kabla hajajipanga, lakini Mbosso ni mjanja, kajipanga. Mbosso ana masikendo, ana masikendo hivyo, umeona? Alafu pia yule Rich Mavoko kuna mambo mengi hataki kusema tu. Walimfanyia, walimbana bana mambo mengi, mambo ya mitandao nini, yaani walimfanyia ufirigisu mwingi sana. Yaani wakutaka yaani unajua pale ilikuwa kuna baadhi ya management ukiondoka mahali wanataka wakufanyie figisu fulani eti figisi ili kusudi waone kwamba ukiondoka kwetu huwezi kusurvive. Umenielewa? Ili iwe ni sababu ya kuwatishia wengine ambao waliobaki wasiondoke. So mbona fulani ameondoka ameshindwa kusurvive. Lakini mtu ukishajiamini kimuziki ndio ushindwe kusurvive. Kwa hiyo Mbosso kashajipanga, na Mbosso pia anajua kabisa kwamba ni hapa nikiondoka kuna namna, yaani Mbosso anajua kila kitu.
Kwa ukomavu wako wewe kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, lebo ya WCB inaundwa na Diamond mwenyewe, kuna Zuchu, kuna Queen Darleen, kuna D-Voice na Lava Lava. Yupi ambaye unahisi labda hakustahili kukaa pale?
Bwana umeweka kwenye dalili wakati kwenye dalili muda mrefu hayupo.
Lakini pia kulikuwa kuna fununu before hii ya Mbosso kutaka kuondoka Wasafi. Pia tulisikia kwamba Lavalava ni mmoja wapo pia wasanii ambaye pia katika huu mwaka mkataba wake unaisha, na watu wengi wakasema kwamba huenda naye pia ni miongoni mwa watu ambaye pia atatoka Wasafi, na pia tumesikia hii ya Mbosso. So far ni kama vile tunasambaratika katika lebo yetu.
Ndio ishakufa. Sababu kama mahali pameshakufa pameshabomoka, nani atakayebaki?
Kuondoka kwa Rich Mavoko tuliona kuna kiasi cha pesa ametozwa, malalamiko yamekuwa mengi. Kwa ndugu yako Harmonize imekuwa the same, lakini jana kwa Mbosso vile ambavyo Baba Levo ameandika imekuwa tofauti. Yeye amesema kwamba Diamond amemruhusu kwamba Mbosso aondoke freely, kwa maana kwamba basi na kulipa chochote. Unahisi kwa nini? Mbona Mbosso anaondoka hivi kifamilia zaidi tofauti na wengine?
Hawezi jua. Kwa hiyo inawezekana huwezi jua mambo hayo, ni mambo ya huko ndani kwa wenyewe wanajua wenyewe. Hilo swali la sasa tulitakiwa tumuulize Baba Levo mwenyewe ndio aliyesema maneno. Ndio maana wasipendi sana mambo ya usanii, tuchanganye mambo ya dini. Mimi nimempenda Harmonize kwa sababu anaimba vizuri, ana mashairi mazuri. Umenifahamu? Sikumpenda Harmonize kwamba pale Konde Gang kuna kimsikiti kimejengewa kibla, watu wanaswali mule ndani, wanafuturu, ndio maana nampenda Harmonize, kuna Uislamu pale Konde Gang. Hapana. Hamna dini kule. Pale ni muziki tu. Kwa mimi katika masuala ya burudani mimi nampenda Harmonize hivyo hivyo.
Na kama ikitokea akienda kwa mtumishi
Mimi namshauri asiende wala asiamini kama yule ni mtume.
lakini ulisema kwamba utajitoa.
Nilikuwepo, ulikuwepo wakati nasema na hayo jamani, mbona unataka kunisingizia?
Tuliona mitandaoni ulizungumza.
Uliona mtandaoni, hukuona kwangu mimi?
Aliyezungumza ni wewe lakini.
Mtandaoni nikaa nazungumza mimi. Ukaniona kabisa?
Kwa macho yako kaniona?
Nimekuona kabisa ustazi ukasema
mtandaoni, mimi niko ndani ya mtandao naongea. Ah bwana.
Jana ulikuwa unazungumza pia na waandishi baadhi. Singependa kuwataja, na moja kati ya story ni ambayo nakwambia.
Kwa hiyo nijibu, nilikuwa nazungumza kwa waandishi au nilikuwa nazungumza mtandaoni?
Ulikuwa unazungumza na waandishi.
Sasa mbona unanichanganya? Mbona hapo umesema nilikuwa nazungumza mtandaoni?
Ulionekana mtandaoni ukizungumza hivyo.
Sio kwa waandishi tena.
Waandishi ulizungumza nao. Baada hapo waandishi wakaposti katika mitandao.
Ah, ndivyo wanavyofanya. Ndio viliweza ndio.
Okay, sasa ulisema kwamba kama akienda utajitoa Konde Gang. So far na hiyo ni kweli akienda utajitoa?
Inawezekana labda niliongea tu kwa hasira kwa sababu mambo mengi tulizungumza, lakini mimi Harmonize namkubali kusema kweli. Nampenda sana Harmonize. Mimi narudia kusema Harmonize kumpenda kwangu kula hamna dini. Wala hamna msikiti kwamba tunaenda Konde Gang tunaswali pale. Pale tunafuata burudani na muziki peke yake. Harmonize ndio mwanamuziki aliyobaki hapa Tanzania. Ukimwacha Harmonize utaenda wapi? Ukimwacha Harmonize utaenda wapi?
Unaenda katika shughuli zako.
Ah, burudani si lazima upate sehemu ya kufurahia na nani. Unataka kuuliza swali bwana?
Yeah.
Hebu uliza, naona huyu jamaa maswali yamemwishia.
Ustazi, tunafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye dini. Na mara kadhaa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama anaudhihaki Uislamu ama kuwadhihaki waumini wa Kiislamu. Mara kwanza alizungumza kwamba kuna nyimbo yake alikuwa anatoa akasema kwamba anavyoona yeye huenda Mungu kawa mwanamke. Hilo la kwanza. La pili, juzi tu alikuwa anaimba baadhi ya mistari nyimbo yake, kabla hajaanza alianza kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, hivi na hivi hivi na hivi. Waislamu wengi kama wamekuja juu hivi, comment zimekuwa ni nyingi kama huyu bwana anaudhihaki Uislamu, anamchezea Mungu na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu take yako ni ipi, kwa kama ni miongoni mwa watu ambao kwanza wanafahamu dini alafu ni watu wa karibu wa Harmonize. Ulishawahi walau siku moja kuwasiliana naye kwamba hiki unachokifanya si sahihi, na wewe unaonaje hiki ambacho Harmonize anakifanya binafsi?
Mimi nitamshauri tu Harmonize, rafiki yangu, swaiba yangu. Harmonize ni rafiki yangu sana. Lakini na hata jana nimezungumza maneno kwamba Harmonize adili na mziki. Mambo ya dini aachane nayo. Kwa sababu dini mashabiki zake ni watu wana dini, si ndio? Mashabiki wanaompenda Harmonize ni watu walio wenye dini, Waislamu na Wakristo. Na kumshabikia yeye wanamshabikia sababu ya uimbaji. Sasa akiingia katika mambo ya dini hapo ndo atajipotezea mashabiki, kwa sababu watu watachukia umeingia katika imani zao. Umeona? Yaani Harmonize aachane mambo ya dini. Asome dini, afanye aswali na afanye mambo mengine ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini asizungumzie kama dini mambo usui kama hivyo kusema a'udhu billahi minash shaitani. Asa a'udhu billahi minash shaitani rajim ni mambo ambayo yanatia yani tafarruq, yani kuchanganya watu, unawachanganya vipi huyu vipi? Kama pia kuna nyimbo ambayo nimesikia anaimba akasema sio umeniumba kwa mfano wako. Si ndio?
Ndio.
Sasa mstari kama huu unajua wasanii wa Tanzania takiwa wewe kwanza wanapitia katika nini? Katika Kiswahili. Hii Kiswahili nimeimba vizuri. Sasa sisi katika Uislamu tunajua sisi Mwenyezi Mungu hafanani na chochote kile, si ndio? Sasa ukiamini ya kwamba umeniumba kwa mfano wako pia ina maana umeamini Mungu ametuumba kwa mfano wake, ina maana Mungu anafanana. Na ukishamfananisha Mwenyezi Mungu umekufuru. Umekufuru, ni dhambi kubwa sana hiyo. Sasa ndio maana nasema Harmonize ajaribu kudili na muziki tu. Kwa sababu sisi tunampenda kwa sababu ya muziki. Hatumpendi kwa sababu eti anajua dini. Ajui dini ya Harmonize. Anajua kiasi chake anachojua, kama aswali afanye nini, lakini mambo ya dini achana nayo. Yaani sisemi aachane nayo kwamba eti asiswali, asifunge, asisome Qur'ani, asome Qur'ani. Isipokuwa yale mambo ya dini asiyafanyie sehemu za starehe. Unaona, sehemu ambazo hayapaswi kufanywa mambo ya dini, alafu yeye akayafanyia kule. Kule mashabiki zake wanakuwa wanaingia unyonge.
Lakini hayo unayofanya binafsi unaumia kiasi gani kama Muislamu? Kuna Muislamu anacheza design hii?
Ah, unaumia kusema kweli. Ndio maana ukuta mimi kuna rafiki zangu wengi sana paka huko nje wanakuwa wanalalamika, wanaumia sana. Ndio hivyo, ushindwa tufanyeje? Kwa hiyo ni bora tuzungumze kama hivi. Harmonize adili na muziki. Watu wanampenda kwa sababu ya muziki, si kwamba wanampenda alikuwa akisoma Qur'ani wakampenda, au alikuwa anaswali sana wakampenda. Hapana, wamempenda kwa sababu ya kuimba mashairi na kuimba kwake muziki. Kwa hiyo aendelee kustiri na kudili na mambo ya muziki.
Aendelee kudili na muziki.
Yaani asichanganye na dini, yani italeta mpasuko mkubwa.
Lakini si ushai kumwambia?
Ndio namwambia hivi au kumwambia mpaka nimnong'oneze sikioni. Ndio nampa taarifa hivi hivi.
Ilivyotukia ile ukumwambia
Sasa nishazungumza naye.
Akasema atajirekebisha.
Sasa mpaka unataka najibu hilo pia eti nitajirekebisha, nisamee, sitarudia.
Kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa Harmonize.
Si ndio nataka nikueleze kabisa, nimwambie bwana usio kama hivyo, umesikia? Bwana sawa, nisamee, sitarudia. Hivyo ndio unavyotaka wewe. Sasa tukufanya hivyo.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.